Ni wakati sahihi wa kuisukuma ndinga ya kimichezo ndani ya Uhondo TV, na hii si nyingine ni Uhondo Michezoni. Karibu tutazame yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Jina langu naitwa Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, lakini sambamba na mwanamichezo mwenzangu hapa Omar Hassani mzee wa Dimbani. Uko poa kabisa eh?
Niko vizuri na fresh kabisa.
Naam, tukatazame yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo, tukianza na hapa nyumbani Tanzania. Tuanze kutazama taarifa za usajili. Tumeona sajili zimeendelea katika timu mbalimbali, lakini mojawapo wa usajili ambao umefanyika hii leo ambao unaweza kusema umefanyika kama wa mwisho mwisho kufunga siku hapa leo katika upande wa timu ya Simba Sports Club ni usajili wa Larry Bwalya. Wameweza kumsajili Larry Bwalya ambaye siku za nyuma tulielezwa kwamba amekwisha kusaini katika klabu ya Yanga.
Yeah. Zilikuwa ni tetesi kwa ni uvumi ambao waga unakuwa kwenye usajili kwamba huyu anahitajika na timu na timu, lakini mwisho wa siku ambaye anafanikiwa kumsajili mchezaji ndio ambaye anakuwa mmiliki halali wa mchezaji huyo. Alikuwepo, inasemekana kwamba Yanga wanamhitaji Larry Bwalya, lakini msemaji na afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga amesema hawakuwahi kumhitaji. Unaweza ukaona kwamba huenda zilikuwa ni tetesi, lakini Simba ndio wameonyesha nia dhati ya kumhitaji, na wakala wa Larry Bwalya ndio wakala wa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo moja kwa moja kwamba kuna nafasi kubwa Larry Bwalya kusaini Simba kuliko kama ilivyokuwa inasemwa alikwenda Yanga. Na kwa maana kumpata ni kiungo ambaye anaweza kukupa vitu vingi, kwa maana ni box to box midfielder, kwa maana ya ana uwezo wa kuzuia kuanzia kwenye box lake na kufika mpaka kwenye box ya timu pinzani kwa maana ya kushambulia. Kwa hiyo ni namuona ni moja ya wachezaji ambao wanashabiana kwa ubora kama alivyokuwa Sharafu, japo mwenzie kidogo ameshindwa kuclick kwenye timu. Huenda yeye akija kutokana na tayari na Chama wameshacheza pamoja, wanaelewana na wanajua namna ya kucheza kwa pamoja, huenda kuna kitu ataongeza, lakini nje hapo huenda naye akamkuta kama aliwakuta wenzake wengine, lakini kwa maana ubora aliokuwa nao so far Simba wamefanya usajili mzuri na wana nafasi ya kupata kitu bora kutoka kwa Larry Bwalya kama hatakumbana na changamoto ambazo tumeshuhudia zikiwakumba wachezaji wengine ambao wanatoka kwenye ligi zao wakiwa bora, lakini wanafika hapa wanapotea.
Ni aina ya usajili ambao unaweza kusema kwamba umelenga katika kiungo, kwa maana ya usajili wa kiungo, na tunafahamu Simba ina viungo wa kutosha sana. Kulikuwa na haja gani ya kuweza kuongeza kiungo kwa wakati huu? Hata wakati kwenye mapendekezo baadhi ya mashabiki ulikuwa ukisikia ukizungumza sema sisi usajili wetu sana sana pengine tutafute striker mmoja ama na beki wa pembeni, hususan katika upande wa kulia, kwa sababu Shomari Kapombe hana msaidizi.
Kwa upande wa beki wa kulia wamefanikiwa. Duchu naye ametambulishwa leo Kameta kutokea Lipuli, lakini vile vile walimsajili Ame, wamemsajili na yule beki kutoka Gor Mahia. Kwa unaweza ukaona tayari Onyango wana strengths, kwa maana nguvu katika eneo la kujilinda, wameongeza nguvu katika eneo la katikati kwa central backs, kwa maana beki wa kati na full back namba 2 kwa.
Onyango.
Lakini vile vile wameongeza nguvu kwenye eneo idara ya kiungo kwa sababu Sharafu mkataba wake umeisha. Ikumbuke alikuwa mkataba wa mwaka mmoja, licha ya watu walikuwa wanasema ni miaka miwili, lakini ambao Simba waliutangaza ulikuwa ni mwaka mmoja. Sasa kama kuna mwingine amebakia hatuwezi kujua, lakini ni miongoni mwa wachezaji wanaoonekana wanaweza wakaachwa. Fraga mkataba wake umeisha na inasemekana hatakuwa sehemu ya timu kwa msimu unaofuata kwa sababu ana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo Larry Bwalya anakuja kuongeza kitu kwenye timu kwa sababu kutakuwa kuna nguvu imepungua katika idara ya kiungo, na ukizingatia Simba wana target ama lengo kubwa la kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League ili wafike mbali. Ili kufika katika maeneo yao lazima uwe na nguvu ya kikosi ambacho kina wachezaji ambao wana uwezo wa kushindana katika mashindano yao. Sasa ukiangalia idara ya kiungo kwa upande wa wachezaji wazao wanaoipambania Simba, huoni kwamba wana nguvu hiyo ya kupambana kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukarejea mara ya mwisho kufanya kuwa bora sana katika mashindano yale. Tutazungumzia kwenye midfield watu kama kina Kotei, kina Chama, kina Haruna Niyonzima ambao baadaye nao walikuja wakaongeza kitu. Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji wa kimataifa ndio ambao walikuwa na nafasi ya kuisaidia klabu, kwa ndio maana Larry Bwalya anakuja kuongeza kitu kwenye timu.
Naam, ni usajili ambao umefanywa na timu ya Simba Sports Club hii leo na sajili zinaweza kuendelea. Nimeona kwa upande wa pili bwana kuna mchezaji ambaye umeenda kumpokea, lakini tutakuja kujua ni mchezaji gani ambaye atakuwa ametua naye tutakuja kumwangazia. Pengine atakuwa ni mchezaji ambaye atakuwa na msaada ama atakuwa ni mchezaji ambaye pengine kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine ambao inakuwa ni bahati nasibu.
Kwa taarifa za awali kwamba ni mshambuliaji na msimu uliopita amefunga magoli 22. Ila bado haijajulikana anatokea nchi gani, ligi ya wapi na ana ubora gani, lakini kwa maana namba Amefunga magoli 20.
Ni ligi ya wapi? Naam, hapo hapo katika timu ya Yanga pia yenyewe imetangaza kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo inatumia kama sehemu ya mawasiliano kwa mashabiki wao pamoja na wanachama wa klabu hiyo. Yenyewe imeweza kusema kwamba wamemfuta kazi ambaye alikuwa mkurugenzi wa biashara na masoko Bwana Robert Kabea. Yanga tuweze kusema kwamba ndo sehemu ya mabadiliko ama ndo hatua tayari ya kwanza mabadiliko, kwa sababu watu kama kwenye idara ya masoko pamoja na biashara inajikita zaidi katika masuala mazima ya uwekezaji pamoja na masuala mazima ya fedha.
Ya kuitangaza kwanza timu na yale ambayo ameyazungumzia, kutafuta wadhamini na kila kitu, ndio ambao idara hiyo inahusika. Kwa hiyo inaonekana huenda kuna tofauti kidogo, au labda utendaji kazi wa kiongozi huyo umeshindwa kuwaridhisha. Wameona kwamba kuna namna wanaweza wakampumzisha na hatohusika kwenye masuala ya masoko na biashara kwa upande wa Yanga mpaka atakapopatikana mtu mwingine, lakini hata ambaye anakaimu hiyo nafasi kwa sasa hivi bado hajatajwa.
Bado hajatajwa. Pengine sasa inaweza kawa ndo sehemu kubwa ya kwenda kwenye hatua ya mabadiliko, au anaweza kawa ambaye amemsajili juzi juzi kutoka katika klabu ya Simba Senzo Mazingisa akashika hiyo nafasi, japokuwa haipendekezwi kwa kiasi kubwa sana. Sawa, tutazame taarifa nyingine. Jana kulikuwa na pambano kali sana kati ya Mtanzania Mwakinyo pamoja na Mkongo Kayembe.
Alikuwa ni pambano bora. Mwakinyo kwanza ameongeza kitu licha kwa walifika mpaka raundi ya 12, ameshinda kwa pointi kama pambano lake lililopita dhidi ya Tina Mpei, lakini jana kulikuwa kuna tofauti kubwa. Hata ukipata bahati ya kufanya preview kwa maana ya kurejea mchezo wa jana na mchezo ule dhidi ya Tina Mpei, unaona kabisa kuna vitu Mwakinyo ameviongeza, na hata ushindi wake wa jana kidogo haukuwa na minong'ono kwa sababu kutokana na ubora ambao alionyesha. Lakini Kayembe ameonyesha kwamba naye mwenyewe ni bondia mzuri, kwa sababu mpaka jana alikuwa anapigana pambano la 12, hakuwa amepoteza hata pambano moja, alitoa sare 3 na alikuwa kashinda mapambano 9. Kwa hiyo jana alikuwa pambano lake la 13. Ilhali Mwakinyo yeye alikuwa tayari kashapoteza mapambano mawili, hajawahi kutoa sare hata moja, lakini yeye ameonyesha kitu kwamba alipoishia ndio ambapo ameanzia na anaongeza kitu, na uzuri thamani ya mchezo inaanza kuongezeka kila siku kulingana na nguvu ambayo imeongezwa katika mashindano husika. Na jana tulipata bahati vile vile ya kuwashuhudia wanandondi ambao watakuja kupigana kwenye tarehe 28 kwa maana ya Twaha Kiduku sambamba na Dullah Mbabe. Ni moja na ni pambano jingine kubwa linawakutanisha Watanzania, lakini ambao wote kwenye ngumi kwa sasa hivi wapo kwenye renki za juu. Lakini kwa upande wa Mwakinyo so far kuna kitu anatuonyesha kwamba Tanzania kwenye ngumi tunaweza kama tukiamua kushikana kwa pamoja. Na watu wakiangalia jana namna ambavyo alivyokuwa anashambulia, alikuwa ashambulii kwa kukurupuka, alikuwa anashambulia pale ambapo anaona kuna nafasi, na alikuwa ana target kitu muhimu kwa maana ya kuchukua alama, na namna ambayo alikuwa anajilinda kwa jana ilikuwa tofauti kidogo na pambano lililopita. Jana alikuwa anajilinda kwa kujiamini zaidi, na ukimwangalia mpinzani wake alikuwa ni mzuri sana kwenye uvumilivu. Kayembe amevumilia sana ngumi za Mwakinyo mpaka amefika katika raundi ya 12, lakini mwisho wa siku imekuwa ni furaha kwa Watanzania kwa maana ya kuibuka na ushindi ambao watu wengi walikuwa wanausubiria.
Naam, ni kuhusiana na masumbwi ambayo yameweza kutikiswa hapo jana. Tuende kimataifa bwana, tukatazame yale ambayo yalikuwa yamejiri katika upande mzima wa kimataifa na ambayo yanatarajiwa kuweza kujiri. 10-2 jana.
Yeah, 10-2 Bayern Munich wanaandika rekodi kuwa ni timu ya kwanza kufunga magoli 8 ndani ya mchezo mmoja katika hatua robo finali. Real Madrid ndio walikuwa wanashikilia rekodi ya kufunga magoli 8-2 katika hatua ya robo finali, lakini wao walifunga katika home and away, waliwafunga Apple 3-0, wakaja wakawafunga 5-2. Lakini jana FC Barcelona ikiwa dhaifu kwa 100% tena ikiwa na Lionel Messi ndani yake, unajiuliza, unaona sasa kuna namna wanatakiwa waanze kujitathmini na wameshtuka.
Kila idara.
Eric Abidal kama mkurugenzi wa ufundi tayari amefukuzwa kazi, na kocha Setien na mwenyewe vile vile amefukuzwa kazi, wameanzia hapo. Lakini Gerard Pique alifika mbali akasema kwamba tuna matatizo mengi, huenda makocha na viongozi, lakini vile vile hata mimi mwenyewe nipo tayari kuachia hii nafasi kupisha damu changa zije kuisimamia timu na kwa ajili ya kuongeza kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona Barcelona hapo kwenye matatizo makubwa sana. Na misimu hivi karibuni kitu ambacho kimewapa kiburi zaidi ni ubora wa Lionel Messi. Sasa jana wamekutana na Bayern Munich ambayo ilikuwa inauliza maswali, kila aina ya maswali ambayo walikuwa wanauliza katika safu ya ulinzi ya Barcelona. Unaona kabisa Barcelona wanakubali, yani kulikuwa hakuna reaction kwa maana wanakataa kile ambacho Bayern wanakitaka, walikuwa wanakubali, na unaweza ukaona hakukuwa na goli la penalty hata moja wala goli la set piece, magoli yote yalikuwa ni magoli ya move na Barcelona hawakuwa pungufu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambapo Bayern waliutawala mchezo Kwa kiasi kikubwa. Na kitu kinaweza kukushangaza, tulimzungumzia Lewandowski hapa kuelekea mchezo huo, tukasema kwamba hata asipokuwepo Bayern wanaweza kufunga. Jana magoli 8, Lewandowski anafunga goli moja tena goli la 6.
Goli moja.
Kwa unaweza kuona namna gani Bayern ambavyo wamekamilika katika kila idara.
Philippe Coutinho anaonyesha kwamba Barcelona mlikosea kuweza kunipeka kwenye kwa mkopo Bayern Munich.
Na wana mpango wa kumrudisha. Yaani baada ya performance ya jana kuna tetesi kwamba huenda akarudi. Anaingia ndani ya dakika 15, ndani ya dakika 9, amecheza kwa dakika 15, dakika 9, goli mawili, pasi ya bao moja. Kwa unaweza ukaona namna gani naye alichangia. Na Bayern inakuonyesha strength, nguvu waliokuwa nao. Mtu kama Coutinho anatokea bench, anakupa goli 2 na pasi ya bao moja.
Na mtazame michezo mingine ambayo itaendelea hivi leo.
Manchester City dhidi ya Lyon, moja ya mchezo bora ambao mwingine tunaenda kushuhudia hatua robo finali, lakini Manchester City wanaonekana ndio ambao wana nguvu kubwa katika mchezo. Uzuri wa Lyon ni watu ambao wana react, kwa maana wanavyokuja kukushambulia wanakuja kuonyesha kuna kitu wanakihitaji. Tofauti kubwa itakuja ni kwamba wanakutana katika mechi moja na kila mtu ataamua kupambana kwa kuangalia namna gani kutengeneza mazingira mazuri ya kufaulu zaidi. Nafikiri Lyon wana nafasi ya kuachia mpira Manchester City wacheze namna ambavyo watataka wao. Kitu bora ambacho wanatakiwa kukifanya ni kukaa kwa karibu, kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza, ndio kitu ambacho kinaweza kuwafaidisha. Lakini tofauti na hapo, wakiamua na wao wanapishana katikati ya uwanja, kwa maana kupishana na kina Kevin De Bruyne, kina Bernardo Silva, huenda nao wakajikuta wanaingia kwenye zahama ambayo ilimkuta jana FC Barcelona.
Shukrani sana Omar Hassani Mzee Dimbani kwa kuweza kutupitisha kwenye uchambuzi makini ambao umeweza kupitishwa hapo mtazamaji wa Uhondo TV, na hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni, na sisi tuseme hatuna la ziada. Tumekwisha kupitisha kwenye yale mengi ambayo yalikuwa yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Mimi niite Emmanuel Chaza, lakini nilikuwa na Omar Hassani almaarufu kama Mzee wa Dimbani. Sawa, tuache ucheze na dimba na pengine tukutane tena wakati mwingine katika upande wa mzima wa kimichezo ndani ya Uhondo Michezoni.